Kwingineko, wachezaji 22 chipukizi wa mchezo wa raga chini ya wakfu wa Shamas wamesafiri kuelekea Uingereza kwa mashindano ya mafunzo ya raga. Kikosi hicho, mtazamaji, kimekuwa kikifanya mazoezi yao kwa muda hapa nchini na matumaini yao ni kuboresha matokeo yao ya mwaka uliopita pamoja na kupata mafunzo ya kutosha.
Baada ya mazoezi ya muda humu nchini, wachezaji wasiozidi miaka 16 wa wakfu wa Shamas walisafiri kuelekea Bristol kwa mashindano pamoja na mafunzo ya raga. Kikosi cha wachezaji 22 pamoja na wakufunzi wao 4 wanatarajiwa kuimarika katika kipute ambacho wanaamini kuwa kitakuwa ni cha manufaa sana katika ukuzaji wa talanta na vipaji vyao. Kikosi cha wakfu wa raga wa Shamas, wachezaji wasiozidi miaka 16, watafungua kampeni yao kule Bristol na mechi ya kwanza tarehe 23 mwezi huu dhidi ya kikosi cha Festive kabla ya kuchuana na Clifton tarehe 25.
So what we are trying to do is get the kids involved in rugby from the age of 6, 7 onwards, so that by the time they reach that 14, they already have a firm grasp of the game.
Felix Otieno Ochieng mwenye umri wa miaka 14 ndiye nahodha wa kikosi cha Shamas, huku msaidizi wake akiwa ni Sylvester Mkwaba Indonya, na ari yao ni kuwa na matokeo bora. Kando na raga, wakfu wa Shamas wafunza wachezaji wachanga kutoka vitongoji duni maadili mema katika jamii.
Tangu niingie rugby sikuwa najua kitu yoyote. Vile nilianza kutrain na Coach Mary, ndo sasa tukachaguliwa, ndo sasa kukuja KCA University tukatrainiwa, sasa ndo sasa tumechaguliwa kwenda tour.
I feel so excited because it is my first time to go up country, and also I am the first in our family to board a plane.
Mwaka jana kikosi cha Shamas kilipoteza mechi 2 pekee kati ya 8 na wanatarajia kufanya vema zaidi mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.